Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba katika juhudi za kuongeza fursa za soko kwa bidhaa za nguruwe na kuweza kuimarisha mnyororo mzima wa thamani, idara ya serikali ya mifugo inaendelea kutekeleza mkakati wake wa kuongeza uzalishaji wa nguruwe kwa asilimia 35 katika kipindi cha miaka 5 ijayo kupitia uhamasishaji kwa wafugaji. Wakizungumza katika shughuli ya uhamasishaji inayojulikana kama Pork Power iliyowakutanisha wafugaji wa nguruwe katika kaunti ya Nyeri, maafisa wa idara ya mifugo wanabainisha kuwa lengo kuu ni kuhakikisha sekta hiyo inapata manufaa kwa wafugaji wa nguruwe na taifa kwa ujumla. Wadau mbalimbali wanasisitiza umuhimu wa kushirikisha juhudi za serikali ya kitaifa na zile za serikali za kaunti ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wenye mafanikio, huku majadiliano haya yakibainisha umuhimu wa kuwawezesha wafugaji, kuimarisha huduma za ugani na kukuza matumizi ya mbinu bora za ufugaji katika sekta hiyo.
The export market in Europe. Today,
The population of pigs in Kenya is around 1 million, producing around 23,000 metric tons of pork against the requirement of around 38,500 metric tons. This gives us a gap of about 15,500 metric tons, which we have to plug. And the consumption is very low at 0.4 against the WHO's recommendation or World Health Organization's recommendation of 0.8.
And feeds is two-pronged. It's both the cost of feeds, but also the quality. And we can also see how is it as government that we can come in to create an incentive by providing probably a subsidy, a sustainable subsidy, so that farmers can access these feeds at an affordable rate.
Pork grows extremely fast, so it converts feeds extremely quickly. So a piglet will grow within 6 months to full maturity. So we feel that with the dwindling now head counts of beef, we can actually multiply pork much, much faster if Kenyans can actually increase